Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na MUNALOVE. MUNALOVE bwana sasa hivi anazidi kupeta na maisha yake. Surgery kidogo ilitaka kwenda kombo, lakini Mungu kasaidia, kila kitu asivi kiko shwari. Na watu walikuwa nadhani kwamba kipindi MUNALOVE anaumwa kwamba ile surgery yake bwana sijui imeharibika na nini, kwamba bwana vile vidonda vimeanza kufumuka, unajua zile. Mange Kimambi bwana akaweza kutoa ile posti ya mshono wa huyu MUNALOVE pale tumboni. Kiukweli palikuwa pameharibika sana. Watu wakaanza kumpa pole na kusema du, mbona hii ni hatari. Lakini vile vile MUNALOVE hakutaka watu wajue kabisa nini ambacho kinaendelea katika mwili wake, ila Mange Kimambi alikuwa anajitahidi kutoa update zote kuhusiana na huyu MUNALOVE. Mungu alimsaidia bwana, akawa amerudi kule Takei na kufanya matibabu. Sasa hivi kila kitu kimeshakaa mahali pake, yuko poa. Lakini MUNALOVE alikuja na kutoa ushuhuda kwamba jamani, mambo ya surgery tuachaneni nayo, kwa sababu mimi kidogo kiukweli nitangulia mbele za haki, lakini Mwenyezi Mungu kasimamia. Na watu walikuwa wanasema kwamba MUNALOVE, hapana bwana, usimhusishe Mwenyezi Mungu kwenye mambo hayo, sijui nini, unajua zile Mungu hataki kukosolewa. Lakini MUNALOVE alisema kwa wale ambao jamani mnataka kwamba mimi nawashauri msifanye, lakini kwa wale ambao mnataka basi hakikisha unapotaka kufanya surgery unakuwa na pesa ambayo ni mara mbili ya ile surgery. Kwa mfano unataka kufanya surgery ya wowowo labda milioni 10, unatakiwa na milioni 20. MUNALOVE anasema kwa kufanya hivyo basi kutakusaidia wewe ile surgery itakapokuwa imeenda kombo, maanake uwe na pesa ya kuweza kujinasua. Lakini kama surgery ni milioni 10 alafu naona hiyo hiyo milioni 10 surgery ikikuendea vibaya, ndugu yangu, unaweza ukafa, kwa sababu MUNALOVE ilifika wakati mpaka Mange Kimambi akawa anasema kwamba pesa yote ambayo alikuwa anatumia kwenye surgery alikuwa anakopa, na watu walikuwa wanamdai madeni yao kiukweli, walikuwa wanamdai madeni, unajua zile. Lakini MUNALOVE huenda sasa hivi ameshajitahidi kuwalipa na kila kitu kimekaa shwari. So MUNALOVE sasa hivi anakuwa anaposti kwenye akaunti yake Instagram picha pamoja na video tofauti tofauti akionyesha umbo lake jinsi ambavyo lipo vizuri na nini. Na juzi kati hapo niliona pia kwenye post yake aliweza kuposti, watu wakaanza kumwambia kwamba MUNALOVE, we surgery ambayo unaenda inayofuata sasa hivi ni ya nini? Akasema ni ya matege, kwamba bwana anaenda kutengeneza mguu wake kwa sababu haujakaa mahali pake. Unaona bwana, so akasema naenda kunyosha huu mguu. Lakini vile vile tunafahamu kuna vitu ambavyo MUNALOVE aliviweka kwenye mwili wake sasa hivi havipo, kama dimples sasa hivi hamna. Hata kama akizungumza sioni kabisa ile dimple, na hisi labda ni miongoni mwa vitu ambavyo pia viliharibika. Sasa hivi kaweza kuposti bwana hapo hii ni picha ambayo inaonyesha wowowo jinsi ambavyo lilivyo safi, kubwa kweli kweli, ndo kitu ambacho alikuwa anakihitaji MUNALOVE. Alafu MUNALOVE akaja akasema kwamba ukiwa na Yesu maisha ni shwari sana. Endelea kwa kusema kwamba kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna amani. I love you Jesus. Unaona bwana. Sasa huyu hapa akaja akasema anajiita Filimon King akaja akasema ndio utuonesha wowowo. MUNALOVE akaja akasema kesho mjiandae na wapa bikini. Unaona bwana, kesho mjiandae na bikini. Mange Kimambi bwana baada ya kuona hivyo akaja akacheka kweli kweli, alafu akaja akasema kwamba mjiandae kuona bikini kwa mama mchungaji siku kwenye posti inayokuja. Mjiandae kuona bikini kwa mama mchungaji kwenye posti inayokuja. Huyu akaja akasema kwamba Wanyakyusa hivyo vikalio vya namba hiyo huwa tunaviita tuowowo. Mwingine anasema kwamba kuokoka mchezo hapo, yupo kazini kudanga kwa wabunge. Anasema maisha yaende, hana urokole wowote. Kwa sababu kwamba huyu sio mtu, ni mdoli wa kutengenezwa. Kwa sababu kwamba kwa kweli, maana mshono ushapona. Kwa sababu kwamba anawaandaa kisaikolojia, anasema hiyo ni kiki tu. Haya, tunasubiria. Mwingine akaja akasema kwamba huyo MUNALOVE kama kwa sababu kwamba Uturuki production, kwa sababu kwamba vyowowo vyenyewe made in Uturuki. Hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyo?
Anasema kwamba dada yake mie kwa sababu kwamba huyu Yesu amekupa na shepu au sio? MUNALOVE akaja akasema ndio, amenipa na shepu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba du, mshepu umeamua kuanza kwamba mshepu umeamua kuanza kutuonesha. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo Yesu haya bwana, kwa sababu kwamba Yesu anaturuhusu anaruhusu tatuu. Yesu anaruhusu tatuu. MUNALOVE akaja akamwambia nikuulize wewe jaji, kwa sababu kwamba kweli ngoja nije kwa Yesu tufanye combination ya kuwa familia nizionje raha za huko na unafaa kunipeleka karibu na Yesu. MUNALOVE akaja akasema amen, kwa sababu kwamba Mungu akupe nguvu na ujasiri katika vikwazo unavyokutana navyo. MUNALOVE akaja akasema kwamba vikwazo si kitu kwangu kwa kuwa nina Yesu, I love you. And I love him. Okay. Kwa sababu kwamba Muna wewe hiki ni nini au macho yangu jamani? Huyu hapa akaja akasema nini tena baby? Kwa sababu kwamba hivi unasali kanisa gani? Nataka nijiunge tuwe wanaparokia wote. Akatage pale kanisa ambalo anasali. Kwa sababu kwamba na aisee, nina peace kali ya kwenda, hebu tutafutane mjini hapa nipige picha na ile bendera. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba you're so beautiful my sister. Kwa sababu kwamba dada MUNALOVE, vipi yale maumivu siku hizi huyapati tena? MUNALOVE akaja akasema Yesu ameniponya. Anasema kwamba hata wowowo kwa sababu kwamba dada anasali kanisa gani jamani huyu MUNALOVE? Kwa sababu kwamba Yesu ndo amekutuma ututie sisi majaribuni jamani, sio? Mwingine akaja akasema kwamba doubt of Jezebel. Kwa sababu kwamba umenoga sana sister. Kwa sababu kwamba ujue kuna muda Yesu huwa anatuangalia matendo yetu alafu anacheka tu, maana da hadi shetani mwenyewe hafikii. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.